Jia, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Nimerudi tena katika sehemu yetu ya tatu. Nilikuahidi kwamba nitakuonyesha njia tofauti tofauti za kumix backing vocals zika sound vizuri. Leo nimekuja tena na njia nyingine nyepesi. Ni wewe tu sasa utabaki na ipi, utachagua unayopenda ambayo itakuwa nyepesi kwako. Lakini nakuonyesha njia nyingi sana ambazo zitakusaidia kumix backing vocals zika sound vizuri, kwa sababu limekuwa tatizo la watu wengi sana kutokujua namna ya kuzimix backing vocals, zinawasumbua sana. Leo nina project nyingine tena hapa ya Kisabato.
Vijana tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Wakati tuna nguvu, njoni
Inavyo sound hivyo haina kila kitu huku. Hapa niweka tu plug, lakini ni vivuli tu hazifanyi kazi, nitazitoa. Nataka nikuonyeshe njia nyepesi sana. Utachagua wewe kati ya hii hapo nani, yani sehemu ya kwanza ambayo tulianza nayo au sehemu ya pili, utachagua ni ipi ambayo itakuwa nyepesi kwako kuifuatisha.
Vijana tuamke, tuifanye kazi
Okay, lakini kabla ya yote naomba nikaribishe watu ambao umenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi na kwamba uweze kufanya vitu vya muhimu viwili. Kitu cha kwanza na kwamba uweze kusubscribe channel yangu, lakini pia itatokezea alama ya kengele inayotabidi uiguse. Kwa nini nasema hivyo? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, hutopitwa na kila kitu ambacho mimi nakifanya hapa. Lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila wakati mimi nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho hapa, tutaweka compressor. Compressor, najua compressor ni compressor tu, haina tofauti yoyote ule, okay? Nitaweka compressor yangu.
yake Bwana. Wakati tuna nguvu, njoni tumtumikie Bwana. Tuache ya dunia yasije kutupoteza. Tuache ya dunia yasije kutupoteza. Vijana tuamke, tuifanye kazi
Okay, compressor sitaiongelea sana kwa sababu nishafundisha namna ya matumizi ya compressor mara nyingi sana. Kitu kingine ambacho nitakuja kukiweka hapa, nitakuja nichukue nani hapa, ndo tunaanza mabadiliko sasa. Nitachukua limiter kuipa nguvu backing vocal wangu, yani kuzipa nguvu zikae kwenye beat vizuri.
yake Bwana.
Twende.
Wakati tuna nguvu,
Nikiipa limit hapa, nikilimit hapa, nikiipa limit hapa nani threshold, unaona kabisa kwamba inapata nguvu, inasimama, haiumbi, haitikisiki, unaona?
njoni tumtumikie Bwana. Tuache ya
Lakini pia huku nitatoa 0.5, 0.5, 0.5, okay.
dunia yasije kutupoteza.
Nikizima nani limit yangu, unaona vocal inakuwa hivi.
Tuache ya dunia yasije kutupoteza.
Nikiwasha limiter, vocal inapata nguvu. Baada ya kutoka pale, tutakuja maeneo hapa kwenye EQ hapa, nitatoa frequency kuanzia frequency ya 100 ndoga, kuna zile pop hapo.
Mkumbuke Muumba wako
Tunafanya EQ kulingana na vocal jinsi zinavyo sound. Kuna vocal zingine ni nyembamba sana, kwa hiyo huwezi ukazikata ukazifikisha paka huku.
siku za
Ina maana zitakuwa kama zipo kwenye Twitter. Ina maana hizi hapa za kwangu ni nyembamba sana, ina maana sitazifikisha huko, nitatoa tu hiyo frequency ya 100, kiwango ambacho kinapendelewa na ma engineer.
ujana wako, kabla hazijaja siku
Okay, baada ya pale nitakuja nichukue kitu kingine hapa kipo kwenye Nomad Factor. Okay, hapa naona nikuonyeshe kingine hapa kwa sababu hicho nimekizoea sana. Unaweza kukuta mtu mwingine hana hizo plug. Ngoja tutumie plug nyingine ambayo inapatikana kwenye vibando. Hii hapa.
zilizo mbaya. Wakati ulioko barika ndugu ni sasa. Mkumbuke
Ukigusa kidogo tu, ukipitiza sana vocal inaharibika tena.
Siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Wakati ulioko barika ndugu ni sasa. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana
Okay, ni kidogo tu. Baada ya pale
wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
tutakuja tuchukue kitu kingine hapa ambacho kinapatikana kwenye Cubase, likiwa kwenye Cubase hapa kwa ajili ya kutoa frequency ambazo hazitakiwi na zile frequency ambazo zinatakiwa kuzipandisha. Twende
Wakati ulioko barika ndugu ni sasa. Vijana tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Wakati tuna nguvu, njoni tumtumikie Bwana. Tuache ya
huku, unaweza ukatoa zote hizi hapa frequency, tukazitoa huku.
dunia yasije
Tutatoa mpaka frequency za 100 kwa sababu hii hapa ndio zinafanana hii hapa equalizer, kwa sababu tulitoa ya 100 na huku tutatoa hivyo, lakini tutatengeneza kislope.
kutupoteza. Tuache ya dunia yasije kutupoteza.
Kitu cha mwisho ambacho tutakiweka hapa, tutatumia ile ile tu ambayo inapatikana kwenye Cubase hapa. Tutaweka 1:16 na hapa 1:16. Kwenye feedback hapa tutapunguza, tutaweka 40.0 na kwenye feedback hapa tutaweka 40.0. Lakini pia kwenye mix hapa tutaweka 8.0 na hapa tutaweka 8.0. Baada ya hapo tutakuja tuchukue kitu kingine ambacho kitapatikana kwenye hiyo hiyo Cubase chorus hapa. Katika hii hapa tutakuja tuchukue preset ya Smooth Walls hapa, afu baadaye tutaweka kiwango cha 10 kuifanya vocal yetu ipate effect ilainike. Twende,
Vijana tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Wakati tuna
tutakuja huko tuipunguze sasa, kwa sababu tutakuja tutoe huku kiwango cha 6.0.
nguvu, njoni tumtumikie Bwana.
Hapo inasikika sawa. Tutaplay na beat.
Tuache ya dunia yasije kutupoteza. Tuache ya dunia yasije kutupoteza. Mkumbuke Mungu. Wakati nina nguvu, mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja.
Kitu cha mwisho hapa tutatengeneza effects kwa ajili ya kuweka nani reverb, tuifanye vocal yetu ipate ujazo. Nitachukua reverb moja ambayo inapatikana kwenye FabFilter. Nitachukua hii hapa Pro. Nitakuja nichukue preset ya, nitakuja kwenye range hapa, alafu baadaye nitachukua preset ya choir hii hapa, na nitakuja kuisend kwenye group langu huku. Nitaiweka full hapo. Nikiplay utaona reverb yangu imetawala sana huku.
Wakati nina nguvu,
Okay, tutapunguza huku, alafu tutaplay na tutaanza kuibalance reverb yetu wakati vocal inapita kwenye beat.
wakati nina nguvu, mimi nitamtumikia Bwana. Usiku unakuja, tusipoweza kufanya kazi. Wakati ulioko barika ndugu ni sasa. Wakati ulioko barika ndugu ni sasa. Wakati ni vijana tuamke, tuifanye kazi yake Bwana. Wakati tuna nguvu, njoni Ya dunia yasije kutupoteza.
Okay, mpaka pale sina la ziada. Naomba niwakaribishe watu ambao wanataka kujiunga kwenye group la maproducer wanifuate kwa namba hii hapo WhatsApp, lakini pia wanaotafuta preset za mix zinapatikana kwa bei nafuu. Lakini pia kama una project yako unahitaji kufanyiwa mix na mastering, basi unaweza kunicheki tu hapo kwa namba yangu tukafanya biashara kwa uaminifu kabisa. Sina la ziada, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine.